Pasua achia. Anapasuliwa kweli shetani achia ngoma pale. Nasikia kanisa. Wewe ukiona namna gani tu kule mitaani, pasua achia. Piga. Kama tapiga, touch. Anaondoka anakimbia shetani. Umeona sasa shuhuda za pasua achia hapa. Haki ya Mungu, maombi ya Zumaridi tofauti na dunia nzima. Haleluya! Haleluya! Haya maombi ni hatari, watumishi wa Mungu. Mnaweza kuona kama tunacheza. Shetani anaachilia kweli fahamu za watu. Simuone yule alikuwa amezimia akaachilia pasua. Pasua. Nani alifanya pasua? Hebu inuka tukuone jemedari. Hebu inuka tuone. Ah, kwa God pasua. Amina, mbarikiwe. Mbarikiwe na Mungu wa Zumaridi. Mbarikiwe na Mungu wa Zumaridi. Nawaambiaga hivi, kanisa hili wote ni watumishi. Hamna cha muumini hapa, ni wote ni maaskari, tuko vitani. Au unaongea wewe watumishi wa Mungu? Wewe jambo likitokea usipige simu. Wewe umeshakabidhiwa silaha, maliza huko juu kwa juu. Hapa leta shuhuda tu, baba kwa hivi na hivi na hivi na hivi kama hivi. Piga, hiyo ni silaha umeshakabidhiwa. Umejaa makombora mwili mzima na mabaruti kila mwili. Atukuze mfalme Zumaridi. Atukuze Mungu chini ya jua. Apewe Mungu sifa. Aisee, shuhuda hizi zinatia changamoto kabisa watumishi wa Mungu. Hii pasua achia hii. Simwachia na Muislamu. Yaani kama fukuza dukani, amerudishwa, nguo ziko zimehamishwa, zimerejea nguo, anakuja na ka Pepsi taratibu taratibu tu. Anaenda tena na mpaka zikaisha kwa msimbe. Sema amen, haleluya. Pasua. Kokota. Tunakokotaga, ukikuta mtu anakokota mpaka jasho linatoka. Kokota, kokota, pachia. Kokota, kokota, pachia. Kokota, kokota, pachia. Mpaka wazee wanakokota. Kokota babake na malwa, pachia. Yaani vinaachia vitu, watumishi wa Mungu, yaani vitu hivi vinaachia kwenye, yaani vinaachia mno. Haya maombi dunia nzima hayapo. Yapo. Hakuna dunia nzima. Mwisho katu katika jina la Yesu, shetani mpaka shetani mpaka shetani anakuapisha. Unamwapisha unapata madaraka shetani. Unapomwapisha unampa madaraka. Mkokote kabisa atoke. Kunguta uchafu kwenye mwili wako, kunguta. Fa! Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Jamani, ndio tunauzuia maombi. Tumebakiza siku chache za maombi. Tumebakiza sijui siku ngapi? Siku 8. Wiki hizi zimebaki wiki 2. Jamani, njooni. Hii ni neema kubwa sana, hiyo ni neema. Maombi yamerudishwa kwenye familia zao. Huyu binti siku ya moja dukani aliuza sana. Amesahau kushuhudia tu hapo. Walikuwa wauzi duka, wakamchukua, wakachukuana wawili, wakaenda chumbani, wakaenda kuomba, anaita wateja. Tunaleta wateja, tunavuta wateja, tunavuta, wanachekwa na watu, tunavuta. Alikuja kufungua duka akauza 600,000. 600,000. Si ndio dada, yuko wapi? Si ndio? Huyu hapa. Sasa Mina. Na kata aliambiwa aende akachukue tu dawa dawa tu nguvu za giza.
Amin. Amina, barikiwe. Amina, haleluya. Huyo ni Mungu. Mungu wa tumshike, tushike sheria zake. Hapo tumeonjeshwa tu. Yaani hapo yaani umeonjeshwa usishibe. Yaani endelea kula, usishibe. Umeonjeshwa utamu wa Zumaridi. Atukuze mfalme Zumaridi. Mungu amekuonjesha utamu wake ndani ya mtumishi wake Zumaridi. Huyu ni Mungu. Endapo tutashika matakwa yake, tutashuhudia makubwa zaidi ya haya leo tunayoyashuhudia. Maana Mungu tayari yuko duniani ndani ya mtumishi wake Zumaridi. Mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Tukiyashika ambayo Zumaridi anatueleza, tukayakamata na kuyatendea nini kazi, tutaushuhudia uweza na nguvu zake Mungu wa Zumaridi. Atukuzwe mfalme. Maana maagizo ambayo Mungu anatupa hayako mbali. Si kwamba yako mbinguni, yako chini ya jua ndani ya mtumishi wake alikabidhiwa agano. Hebu tuyafuate maelekezo ambayo Mungu anatupa. Tumewekewa baraka mbele yetu na uzima. Atukuzwe mfalme. Mungu ametuwekea baraka na uzima mbele yetu. Hebu tuyashike yale Mungu anatuelekeza ndani ya yule ambaye Mungu amempenda. Atukuzwe mfalme. Mungu amempenda Mfalme Zumaridi na akaweka makao ndani ya Mfalme Zumaridi. Hebu tuyashike yale ambayo Mungu anayasema ndani ya mtu aliyempenda, ndipo tutakapoona Mungu akitusimamia na kututendea makubwa zaidi ya haya tunayoshuhudia. Haya tunayoshuhudia ina maana ni kama makubwa. Na kuna binti moja baba yake alimsikia hapa, lakini sio nilishukuru bumbwazi, kesho akaja kuniambia kuna fulani fulani baba yangu mzazi kabisa aliniacha mimi nikiwa katoto. Inuka binti. Simama. Huyu hapa. Ni nani yule baba? Nani? Ali Abdalla. Alikuwa kibaka. Si ndio? Msiogope. Alisema hapa Ali Abdalla alikuwa kibaka, alichoma moto. Akanitafuta kesho akaniambia ni babangu mzazi. Na kweli alikufa kuchoma moto Ali Abdalla. Aliteketea kwa moto. Siku hiyo nilishika butwa nikashindwa kuelewa, nilikuwa nimechanganyikiwa akili. Akaja kesho akaniambia ni babangu mzazi. Hebu ona sasa, hebu ona Mungu wa Zumaridi jinsi anavyotuonyesha. Hapo unaonja. Yaani anakuonyesha kumbe kuna vitu vingi viko nyuma ambavyo vinahitajika vije kwetu. Kwa hiyo tukikaa vizuri, tukayashika mafundisho, tukashika sheria ambazo Mungu anazisema, tutaona makubwa zaidi ya haya tunayoyaona. Amina. Tutaona makubwa zaidi ya haya tunayoyaona. Tuzishike sheria za Mungu. Mimi nawaambia, tushike kile Mungu anasema tufanye, tufanye mara moja, ili tuone mamlaka yake na uwezo wake katika maisha yetu. Yeye ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Anajua mwanzo wako, pia anaujua mwisho wako. Hebu fuata sheria na kanuni ambazo Mungu anazitoa ndani ya mtumishi wake Zumaridi, mamlaka Bwana. Utamuona atakayekutendea. Utatendewa makubwa na magumu usiyoyajua na Mungu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Tukielekezwa kwamba tuache kitu fulani, Mungu ina maana anahitaji tutendee. Tukiambiwa kwanza kwamba kaa hivi, hebu kaa ili upe Mungu mlango ili Mungu akutendee. Kuna mapazia mengi sana ambayo yanakinga tusipate baraka za Mungu. Amina. Kuna mapazia mengi sana ambayo yanakinga tusiinuliwe na Mungu, tusibarikiwe na Mungu, tusisimamiwe na Mungu. Sisi tumeumbwa na Mungu kwa mkono wake ulio hodari, na lazima yake Mungu aliyetuumba atubariki na atuinue na tutenge na mabaya yote chini ya jua. Ila kuna vitu ambavyo vinauweka ukuta Lisifike. Kwa hiyo Mungu anajitahidi kuondoa ukuta mbele yako au pazia mbele yako ili kusudi mlango wazi, Mungu aingie moja kwa moja kutendea unachokitaka wewe. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo tukiyatoa mapazia, tukasikiliza yale mafundisho ambayo tunapewa, tukaacha kuyapuuzia, tukayashika. Kama sasa hivi Mungu anatuonyesha tu kidogo hivi, ndugu zenu wameenda mbinguni, hapo ni kitu kikubwa sana hicho. Kitu kikubwa ambacho hukujua wewe, ulijua tu ndugu yako kwamba yupo. Kumbe ulijua yuko mbinguni, kumbe bado anateswa. Haya, leo ndugu yako amechomoka, ameenda katika ufalme wa Mungu. Hizo sio kitu kidogo, hapo anashuka. Hapo anasema mpaka jina lake, mpaka mtaa, mpaka anaongea. Atukuze mfalme zaidi. Hii ni neema ambayo imeshuka. Imeshuka neema ya ajabu sana chini ya jua. Na wanadamu hawatambui hilo kama Mungu amesharudi. Wanamsubiria kwenye mawingu. Hawajui. Wanamsubiri kwenye mawingu ya mvua. Kama sasa hivi ndio mawingu ya dalili ya mvua, ndio ashuke Yesu. Ndio wanamsubiri. Hawatambui kama ng'ombe imeshashuka imekaa ndani ya mwanamke, inafanya kazi. Wanasubiri kwamba kila jicho litamuona. Kumbe sio macho, ni jicho. Ukishaambiwa jicho, ina maana jicho moja fumba, lingine liangalie mawinguni. Kila jicho litamuona. Haya, atakuja kama mwizi. Sasa mwizi unamuonaje wewe? Kila jicho tamuona, litamuona, atakuja kama mwizi. Mwizi akija kuiba huwezi kumuona. Anajificha. Anajificha kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza anapanga mipango ya ajabu mpaka kufikia hatua akavunja, akaiba. Anakuja amejificha, amevaa manini nini, maninja, mamiwani, nini. Pa! Chu, pa, chu. Sasa umeambiwa kwamba Yesu atakuja kama mwizi. Halafu tena upande mwingine kila jicho litamuona. Funguka, ndiye mgeni. Say ye, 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 ye. Kama atakuja kama mwizi, kila jicho litamuona. Sasa mwizi anaonekanaje jamani? Mwizi anajificha, anajitahidi kusudi asijulikane. Hata kama nikiingia huwezi kulijua. Limevaa masoksi kila kona. Au unaongea kwa watumishi wa Mungu? Kila kona limevaa makofia, masoksi, yameacha tu macho. Na macho yanaweza kaweka miwani ili usimuone. Mikono simjue, imevaa masoksi, miguu masoksi, maviatu magabuti makubwa. Kavaa manguo meusi mpaka chini ili usimtambue ukamshtaki. Sasa Yesu amekwambia nitakuja kama mwizi. Kama mwizi, na kila jicho litaniona. Hayo ni mafumbo makubwa sana. Kwa hiyo wanadamu mpaka leo wanasubiri Yesu aje kwenye mawingu, halafu anakuja kama mwizi. Kunapoenda kama mwizi, kama anaposema kama anakuja kama mwizi. Sasa amekuja kama mwizi, watu hawajui. Hawajui. Watu hawajui amerudi, wakiambatana Mungu, wakakaa ndani ya kifua kimoja cha mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Hawaoni. Wanapoona makerubi ameshuka ni matope, hawaoni kumbe ni Mungu amerudi. Hawaoni. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Wanakuja watu wanafanikiwa, hawaoni nitakuja kama mwizi. Kila jicho taniona. Jicho ni unabii. Ila maana mtu ambaye ana macho ya kinabii atagundua, Mungu atamuonyesha kilichoko mahali hapo ni nini. Say amen, hallelujah. Atafunuliwa kinachoendelea hapa ni nini. Anaonyeshwa. Anaona mtu anahubiri kavaa mavazi meupe na upanga ameshikilia na meremeta. Alafu natambulishwa huyo ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kama macho ya roho hauna, hautaelewa. Kama una utambuzi, utatambulishwa ndani ya roho yako kwamba huyu ndiye. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, tumishi wa Mungu. Kwa hiyo sisi Takiwa tushike sheria za Mungu tuone makubwa zaidi ya haya. Inashuka leo inaongea Kiingereza kwa mtu ambaye yuko la saba. Inashuka leo inaongea Kichina, hajasomea Kichina. Inashuka leo inaingia tunaongea Kiarabu, Kiarabu tu. Amina. Anashuka Mkongo, Kikongo kwa mtu ambaye ni Msukuma, anaongea Kikongo. Atukuze mfalme zaidi. Hapo amerudi, kaja kama mwizi na amekaa kwenye kanisa kabaya kabaya. Katulia pale kwenye matenti, mara mvua zinanyesha mnahamahama. Mnaanza jamani, Mungu usifunge hii mvua baba, jamani hiyo haribika hataharibika. Ndio mnasema hivyo sasa. Amewasikia Mungu amenifunga hii mvua. Sema amina, haleluya, haleluya. Ukizifuata sheria za Mungu anazoziongea mtumishi wa Baba, utamuona Mungu uso kwa uso. Hakika nakwambia utakutana na Mungu uso kwa uso ukishika yale matakwa ya Baba anayoyaongea kupitia kinywa cha mjumbe wake aliyemtuma awakilishe sauti yake. Utakutana na Mungu uso kwa uso. Ukikemewa dhambi, hebu geuka, acha kile kitu umekemewa. Amina. Ukiambiwa acha hivi, hebu acha. Acha. Acha uongo, acha. Kuna mapazia yamewakinga wanadamu na Mungu ya aina nyingi. Kuna pazia la uongo, hilo ni pazia ambalo Mungu limemsababisha asitende makubwa kwako. Kwa mfalme anaposimama mahali hapa, analichana ile pazia la uongo litoke ndani yako, ili Mungu atende makubwa ndani yako wewe. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Kuna pazia la usengenyaji, kumsengenya mwenzio. Hilo ni pazia limekukinga. Atukuze mfalme. Limekukinga hata siku moja hauwezi ukamwona Mungu. Utakuwa unamwona Mungu kwa manyunyu manyunyu. Manyunyu tu ya mvua kidogo sana. Kusudi la Mungu kwako halitatimia mpaka pazia la machungu uliondoe na ulikatae. Atukuze mfalme zaidi. Ulichane wewe mwenyewe, ulikatae kabisa pazia la machungu, pazia la uongo, pazia kumsengenya mwenzio. Unaliacha, unaweka upendo, kumpenda kila mtu aliyoko mbele yako. Unakuwa na hekima ya kimungu inaweka makao ndani yako. Unakuwa na ufahamu wa kimungu unaweka makao ndani yako. Hapo ndipo utamsogeza Roho wa Mungu katikati ya maisha yako. Atukuze mfalme zaidi. Atukuze Mungu chini ya jua. Pazia la maneno, maneno mengi kinywani, hebu achana nayo, hayana faida. Faida yake ni kukuwekea pazia, kukukinga na Mungu wako aliyekuumba. Atukuze mfalme Zumaridi. Hebu acha maneno mengi kinywani yasiyompa Mungu utukufu. Hilo ni pazia linamkinga Mungu asifike kwako. Hey, unajua Mungu azumile tusaidie kwa kweli. Hai, acha kabisa. Fulani anajifanya na karama, hamna lolote. Soda, nguvu ya soda, soda Sprite, Coca-Cola ilipuka ila kuzima kama kitu. Tumeona wengi. Tumeona wengi, wengi sana lilipuka sasa hivi wako wapi? Hiyo ni pazia. Kumbe wewe furahia unapoona mtu ameinuliwa. Furahi, maana Mungu anahitaji watendakazi wengi, maana anahitaji aikomboe dunia. Dunia yote chini ya mkono wa Mungu kupitia viongozi, kupitia watumishi ambao Mungu apendezwa na amekaa ndani yao. Maana Mungu hawezi kusimama na kuhubiri yeye kama yeye, lazima atumie vyombo ambaye ni mimi na wewe, akae ndani yetu, atangaze mwaka Mungu uliokubalika, awafungue waliofungwa, wainue waliolaaniwa. Amina, haleluya. Kwa hiyo mtu anapoinuliwa, wewe kama wewe furahia, usiweke maneno mabaya juu yake. Furahia, furahi. Mwalimu Sulemani ameinuliwa, kuna wengine mmesema humu rohoni.
Wenye iko mbali hata neno hali. Hiyo kama itazimika tu. Hana neno. Hana neno huyo. Kalamu inaongozwa na neno. Itazimika tu, maana hapati moto. Muda wote na kalamu na chaki. Hata kutafakari Mungu atafakari. Baada ya kumtakia mema na kumwombea, unatakiwa unapomwona mtu ameinuliwa na Mungu, furahi. Unapofurahi, Mungu anazidi kukuinua, anazidi kukubariki na kukupandisha. Unapokasirika, unaweka pazia na Mungu asikutendee, maana unamfungia Mungu kazi ndani ya watumishi wake wapendwa. Amina, haleluya. Amina, haleluya, haleluya. Manunguniko, pazia. Dhambi ya manunguniko. Manunguniko ni pazia. Hautakiwi uwe na manunguniko. Hautakiwi kumchukia jirani yako. Hayo yote ni mpango wa Ibilisi ambaye ni shetani. Wewe unatakiwa mpende hata kama adui yako huyu hapo, wewe mpige kwa maombi. Lakini ukutane msalimie vizuri. Kama ukijua kama kwenye maombi unamkamata, unapiga nguvu zake. Ukikutana naye, jamani habari, usimpige mambo, ukutana naye, nimenipigaje leo hili? Nimenipiga sana leo. Unaingilia kazi ya Mungu. Sema amen, haleluya. Haleluya kanisa. Wewe mtandike, piga kabisa kwenye maombi. Lakini ukikutana naye mpe salamu tu tena asijue kama unampiga. Anapata silaha chini kwa chini, kimwili huwezi kujua. Ni kama vile shetani. Shetani kimwili ni rafiki sana. Anakuwa rafiki yako jamani, kumbe nakuua chini kwa chini. Ndivyo ufanye. Katika mwili mfurahie, lakini kwenye maombi unamzimisha maunguvu yake ya giza. Atukuze Mfalme Zumaridi. Amin, haleluya. Tusimame tuzishike sheria za Mungu wa Zumaridi. Tuyashike yale Mungu anahitaji, tuyafanye ili kusudi Mungu wetu wa Zumaridi aliyekuja Tanzania Mwanza, mtaa wa Isei, tupate kuona ukuu wake juu ya maisha yetu. Tuone akitutendea juu ya maisha yetu. Tumuone Mungu akipigana na sisi juu ya maisha yetu. Tuache yale unajua kwamba haya Mungu hayataki, achana nayo, hayana faida, utaangamia. Atukuze Mfalme Zumaridi. Utaangamia, yatakuangamiza. Hebu fuata yale Zumaridi anataka, alafu uone Mungu atakapokutetea. Atukuze Mfalme Zumaridi. Ngoja unganishe generator hapo. Atukuze Mungu chini ya jua. Hebu yashike yale ambayo Mungu anaongea naye mtumishi wake. Mtumishi amefanyika mlango. Mlango wa kufikisha sehemu nzuri katika roho mpaka katika mwili. Huyo ni mlango. Na kama ni mlango, wewe unatakiwa upite kwenye mlango. Amina. Hauwezi ukapitia pembeni eti mlango wapo. Huu ni mlango. Na kama ni mlango, hebu jitahidi kufuata mlango pate kupita. Amina. Upite kabisa ili kusudi makusudi ya Mungu kwako yatimie. Yasiishie manyunyu. Hayo ni manyunyu. Kuna mvua ya mawe inakuja kwako ya baraka. Hebu yashike haya, mvua ya mawe hii ya baraka kwako. Amina, leo watumishi wa Mungu. Kuna mvua ya mawe inakuja kwako ya baraka. Sasa hebu yashike yale mfalme anayoongea, hiyo mvua ya mawe ije kwako, usirizike. Umepata hata kazi, biashara inaenda vizuri kama wewe, usirizike sasa. Endelea kumwambia Mungu, sitahitaji nisikome hapa. Tenda zaidi ya hapa. Ukisema hivyo tenda zaidi ya hapa, huku unayashika mafundisho ya baba yako Zumaridi yanapo maelekezo anayokupa. Amina, mtumishi wa Mungu. Maelekezo yote unapaswa kuyafuata na kuyashika ambayo Mungu anayatoa kupitia kinywa cha mtumishi wake Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kama sasa hivi tunapata haya madogo, haya ni machache mno. Ni madogo mno ambayo tunayapata leo, ni madogo sana. Na kama ni madogo, kumbe kuna makubwa yako nyuma yetu.
Na makubwa ambayo yako nyuma yetu yanazibwa na mapazia, yanashindwa jinsi gani ya kupenya yaingie kwako, yaingie kwako. Haya mapazia ambayo naongea mahali hapa, hebu yachane yote. Chana ili mwachie Mungu mpenyo akutendee makubwa. Nawaambia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Chana kabisa mapazia, chana. Chana uongo, toa. Chana unafiki, toa. Atukuzwe Mungu chini ya jua. Chana kabisa unafiki, chana uongo, chana kujisifu, kujiinua, kujihesabia haki, labda ni mtumishi wa Mungu, umeinuliwa na Mungu. Usijionyeshe kwa watu kwamba ni mtumishi mkubwa. Mwache ajue Zumaridi peke yake tu. Atukuzwe Mungu wa Zumaridi. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Chana kabisa vyote hivi viongea baba, viache. Viache uone Mungu anavyotenda makubwa mbele yako. Chana. Chana kabisa. Kuona wenzio hawafaulu kumwona Yohana hapa. Naye kila saa. Kuna roho kwa Zumaridi humu. Nyingi sana zimetulia tu. Amina baba. Chana, usimuone mwenzio kazi gani. Watu wote ni roho za Mungu. Wote. Amen. Watu wote ni roho za nani? Aje maskini ni roho ya nani? Aje tajiri ni roho ya nani? Aje mgonjwa taila anakupiga vibaya na kuuma na fani ni roho ya nani? Ya Mungu. Hiyo roho ikija kutoka mle, utaila wote anawacha kwenye mwili. Kula kenda mbinguni, akivaa bula mbinguni anakuwa kama wa mbinguni. Sema amina, haleluya.
Amen.
Kwa watu wote ni roho ya Mungu. Tuunde umoja. Tusifanye malumbano, si chuki, kumchukia mtu. Hayo yafanyike mitaani kwa watu wasiomjua Mungu. Ila wewe umeshajua kweli ya Mungu, hebu enenda sawa sawa na mafundisho uliyopewa na baba yako. Haya mafundisho uliyopewa na baba yako ndiyo ya kumsogeza Mungu karibu yako wewe. Amen. Amina, haleluya.
Amen.
Haya mafundisho ndiyo ya kumsogeza Mungu karibu yako na karibu yako wewe. Hebu uwe na upendo na kila mmoja. Usimuinukie mtu ndani ya roho yako. Amina. Usimuone mtu hafai. Usimuone mtu wa kazi gani. Hayo ni matabia ya watu wasiomjua Mungu. Ndani yao na machembechembe ya kijinga, wana shetani ndani yao wakamata wamewakalia. Sema amina. Maugomvi ni ya watu ambao hawajamjua Mungu. Maufisadi ni ya watu ambao hawajamjua Mungu. Atukuzwe mfalme. Wewe uliyemfahamu Mungu, hebu acha ufisadi. Hebu acha uongo. Hebu acha matendo mabaya ambayo Mungu hayamshawishi. Mume wako ndani ya ndoa huwa unamshawishi. Amina. Huwa unamshawishi katika ulimwengu wa mwili. Maana ni ndoa ya mwili. Kwa hiyo unamshawishi, unampa vishawishi fulani azidi kupenda mke wake. Na Mungu ni mume wako wa kiroho ambaye anatunza roho yako. Mume wako wa mwili huyo anatunza mwili wako. Amen. Anakupa haja zako zote za mwili. Kama unataka kusuka mke wangu, suka upendeze. Kuvaa kitu mke wangu, vaa kitu kizuri. Chukua pocket money yako 500,000. Hapo mwanaume anamtunza mke wake, aishi katika maisha mazuri ya bila manunguniko. Sema amina. Sasa katika ulimwengu wa mwili tuna mume ambaye ni Mungu. Huyo ni mume wetu sisi. Na kama ni mume wetu sisi, na lazima na mume wetu atupatie matumizi. Hawezi akatupa mume wetu matumizi kama sisi wenyewe hatumshawishi kwa lolote. Tunajikuta tunapata matumizi ya ziada ziada tu, kama ni sababu ni mtoto wa Zumaridi, kwanza nimnyoshie kidogo sana hiki, kwa sababu ni mwana lakini hajanishawishi kwa lolote lile. Kwa hiyo unapewa matumizi ya ziada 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 tu, lakini kumbe unapaswa matunzo ya hali ya juu yatokao kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sema mimi natumiza Mungu. Unatakiwa Mungu akupe matunzo, asikupe matunzo ambayo yani ya rasharasha, kwamba nimpe tu ili mradi, lakini hajanishawishi kwa lolote lile, nimtende tu hiki basi kidogo, yani kwa mbali sana. Anatakiwa Mungu wa Zumaridi akutendee makubwa, maana ndiye baba yako, ndiye Sawa sawa na mapenzi yake yeye Mungu. Huyo ni mume wako na upande mwingine ni baba yako. Hatumefahamu zaidi?
Amen.
Kwa hiyo sasa ili kusudi Mungu atende makubwa zaidi ya tunayoona leo, tunatakiwa tumshawishi kwa matendo yetu. Tumshawishi kwa matendo tunayofanya. Sio ukija kanisani unakuwa na matendo mazuri, ukienda mitaani unakuwa kama vile mtu hujamjua Zumaridi. Amen. Amina hiyo. Unakuwa ni mtu kama hujamjua Mungu wa Zumaridi na maajabu yake. Hebu tugeuke tumshawishi Mungu atutendee makubwa zaidi ya haya. Tumshawishi kabisa chochote kinachokuwa kama ni chukizo mbele za Mungu, acha. Hakikuingizii faida yote ile, acha. Just once. Unaweza kuamua tu mtu mwenyewe, sitaki pombe. Umeamua, si ndio? Na pombe unaiacha, mbona umeichukia ndani ya roho yako? Just once, hebu amua. Amua kunyoa au kusuka. Amina. Nimeambiwa leo kemea dhambi. Tangu siku ile niliambiwa kemea. Ilikuwa siku ya Alhamisi, Jumatano, siku ngapi? Ilikuwa Alhamisi. Niliambiwa na Mungu, alinipokea kwa njia ya sauti. Akaniambia kemea dhambi. Mimi Mungu nataka niwatendee wanangu mambo makubwa sana. Hebu wafundishe, hebu wakemee dhambi ili mimi Mungu nipate mpenyo wa kuwatendea. Sema amina.
Amen.
Kama mimi Mungu naweza kuchukua ndugu zangu kuwapeleka mbinguni na kuwashusha ndani ya mimi ya watu na wakawajua. Ni jambo gani mimi Mungu nalishinda kwao? Ni jambo gani ambalo mimi Mungu nalishinda kwao? Hakuna. Nenda kawaambie wananifunga nisitende kwa sababu ya dhambi ambazo ziko mbele yao. Zile dhambi zinawatafuna. Nimekuwa nikituma ujumbe kwa watu wengi sana madhabahuni pale, lakini ule ujumbe wanauchukua kama wa kawaida, hawawezi kusikiliza, wanakuwa na mambo yao tu. Shetani anawafunga fahamu wasisikilize jumbe zangu mimi Mungu ambazo nazitoa mbele ya madhabahu kwa watumishi wangu, manabii wangu ambao nimewapenda. Sema amina, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Sema amina, haleluya.
Amen.
Hebu shika sheria ambazo Mungu anasema. Shika kile Mungu anasema ili akutendee. Fuata taratibu za Mungu. Fuata kanuni za Mungu. Fuata sheria za Mungu. Duniani kule kumejaa mambo mabaya sana. Na ndio maana Mungu ameamua akukusanye, akulete mahali hapa ili akupe sheria yake, ili Mungu apate fursa ya kutendea. Amen. Amina, haleluya. Kila mmoja aliyoko mahali hapa Mungu amemkusanya. Alikujua Mungu wa Zumaridi, akakukusanya, akakuleta katika imani yake takatifu ili akufundishe njia za kupitia ili mkono wa Mungu uwe sambamba na wewe. Amina. Amina, haleluya. Amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Fuata yale ambayo mfalme anaongea. Chana mapazia yanayoweka gepu Mungu asikuone. Chana pazia la uongo. Chana pazia la unafiki. Chana pazia la uzinzi. Chana. Jitahidi. Jitahidi ushinde dhambi ya uzinzi, shinda dhambi ya uongo, shinda manunguniko. Mungu atakusaidia, yuko sambamba na wewe. Ukisema mimi naacha, Mungu anasema katikati, anakusaidia. Ukisema mimi siwezi, shetani anakuja anaukandamiza usiweze kweli. Mimi siwezi kabisa. Maisha ya hivi kabisa bila hamtu hata moja. Maisha bila hamtu hata moja siwezi niseme. Hamna. Yeah. Baba, kwa hiyo nisamehe. Uongo naacha, usengenyaji naacha, kanisa lazima nitalipenda, lakini ile issue bado. Kweli bado. Hatukuja mfalme Zumaridi. Hatukuja mfalme Zumaridi.
Amen.
Hebu acha, mimi nakupenda sana mwanadamu. Ukiona mchungaji anakemea dhambi ujue ndiye. Wachungaji wanakemea sadaka tu. Toa dhabihu, toa sadaka, toa nini, toa nini. Hawezi akasimama akakemea dhambi. Akikemea dhambi dakika mbili, kahama. Anaanza kukomelea bali ya utalaaniwa usipotoa fungu la 10. Utalaaniwa usipotoa dhabihu. Toa ubarikiwe.
Akiugua anaanza kuangalia kwenye daftari kama anatoa sadaka. Anaanza kuangalia kwenye daftari kama anatoa fungu la 10. Kama hutoi hakuombei, anakwambia umelaaniwa kwa sababu sadaka hutoi fungu la 10, ndio maana haya mabaya yote Mungu ameruhusu kwako. Rekebisha kwenye sadaka, uone Mungu kama hajakuponya. Umeona jinsi unaona tekniki? Unaona tekniki hiyo? Na mtu anaamini, anajikunja, anatoa uzima haupati. Anajikunja, anatoa na hapati lolote. Haoni dalili ya uzima yoyote. Wachawi wanamwangia kila mchoko leo. Wanamloga kila wote mliokusanyika hapa. Naamini wote mlikuwa mnalogwa. Wote kabisa mlikuwa mnachezea usiku na mchana. Lakini umeijua imani ya kweli, umesahau na jinsi watu wanaochezea usiku. Umesahau kama kuna mtu anaweza kutembea juu ya bati. Umesahau jinsi shetani na wachawi wako wanaingia ndani yako na kula mboga yako. Yote hayo umeyasahau. Mungu amefutia wapi? Mbali. Walikuwa wanacheza kwenye makochi yako, wanawasha TV, wanaangalia, wanakuwashia taa, unaangalia mtu muone hapo na kucheka na kama iosha. Walivyo wajinga wachawi, wanakufanyia mambo ya kukufanyia. Amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Amina, haleluya, watumishi wa Bwana. Fuata kanuni za Mungu, mafundisho ambayo Mungu anayatoa ndani ya kiongozi. Hii ndiyo njia pekee ambayo Mungu ametewa kusema na wewe. Hii ndiyo njia pekee ambayo Mungu ameitewa kusema na wanadamu. Kipindi cha kina Musa, Mungu aliteua njia pekee kupitia Musa kusema na wanadamu. Kipindi cha Ibrahim, Mungu aliteua njia pekee ndani ya Ibrahim kusema na wanadamu. Leo kipindi cha Mfalme Zumaridi, Mungu ameteua njia pekee kusema na wewe kupitia Mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Hebu tuache ili tutendee makubwa zaidi ya haya yanayosema madhabahuni hapa. Yapo makubwa ambayo Mungu ameweka stock, anashindwa ayaruhusuje kwa sababu sisi tunakuwa na roho za mazoea. Hebu usizoee hata ujumbe unaposema hapa, usizoee inaposhuka leo kama huyu binti alivyoongea hapa kizungu sio kizungu. Usizoee. Ukizoea unakuwa umemzoea Mungu aliyemshusha hiyo roho. Amina. Acha mazoea. Simama kwa Mungu, uwe na hofu ya Mungu, usimame utende mema mbele za Mungu. Bali unapotenda mabaya, mabaya ni mpenyo wa mabaya. Amina. Ukienda kinyume na Mungu, kuna mabaya yatakayokufuata. Kuna mabaya yatakayokufuata kwa sababu umeyapa go ahead wewe mwenyewe. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Simama kwa Mungu wa Zumaridi. Watu wanaotumia nguvu za giza Freemason wanamdharau sana Mungu kwa sababu ya mali walizopewa na shetani kuzimu. Kwa hiyo Mungu wanamdharau, wanaona kama Mungu hawezi kubariki. Wanadharau kila mtu kanisani, hana muda, sababu anajua ameshabarikiwa na shetani. Hana mpango wa kuja kanisani. Hana muda, ana baraka za Freemason. Ana baraka za kutoa kafara bibi yake, shangazi yake, ndugu yake. Ana baraka za kutoa kafara mwanae aliyemzaa kwanza kipenzi. Ana baraka ambazo hazimpi Mungu utukufu. Ana baraka za kufunga majoka ndani ya nyumba. Ana baraka ambazo anafunga tafisi ndani ya nyumba. Hizo ni baraka, lakini baadaye zinageuka kuwa laana. Hizo baraka anatoa shetani. Shetani amejifananisha na Mungu sana, kwa sababu alizijua siri za Mungu. Maana alikuwa malaika mkuu mbinguni na aliaminika sana katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu alimpa kiasi fulani madaraka, robo. Kwa hiyo ile robo ndio ameshuka nayo chini ya jua, anatamba nayo ile robo. Mungu ni robo tatu. Sema amina, haleluya. Mungu ni robo tatu. Shetani ni robo. Hebu angalia robo jinsi inavyofanya Wasanii wangapi ambao wamejiunga katika mtandao wa Freemason? Si wengi sana. Wengi, na wamekuwa wakitafunwa. Shetani anazidi kuwala, anawatafuna, anakuwa maarufu miaka 10, mingine anakufa ghafla, ananyakuliwa na shetani. Anakuwa maarufu wote wakina Pope nani wa nchi za nje hao. Umaarufu wao ni wa Freemason. Umaarufu watu wengi Marekani wamejiunga Freemason, na mtandao wa Freemason umetokea kuna kusho, umetokea nani huko Marekani? Marekani wa mtandao wa Freemason umeibuka miaka mingi, ila wanadamu sisi wa Tanzania tulikuwa hatujagundua. Kwa hiyo utajiri mkubwa huko ni wa madawa ya ni wa Freemason. Na Marekani usipokuwa katika mtandao wanakuona ni mshamba. Wanakuona ni mshamba, ufai. Watu wengi Marekani wamejiunga katika mtandao huo. Maana mtandao huo ndio umeanzia kule Marekani kisha ukaja Tanzania. Na ni mtandao wa miaka mingi, bado hatujazaliwa na sisi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ainuliwe Mungu chini ya jua. Ni mtandao wa miaka mingi sana Marekani. Kabla hata mimi sijazaliwa, sijawa duniani, sijajulikana. Mtandao upo, unazidi kufanya kazi Marekani. Naweza nikakwambia chanzo cha mtandao huo, nikakusimulia. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo Wamarekani wote nakwambia hapa, ambaye hajajiunga katika mtandao wa Marekani anaonekana ni photocopy fake, anadharauliwa. Kwa hiyo wamejikita kwa shetani ili kusudi awabariki waonekane baraka hizo wamepewa na Mungu. No, hizo baraka hazijatoka katika mkono wa Mungu. Na wanakuwa ni wa kwanza kutoa misaada katika makanisa, wanayakamata na didimia, yanajiunga bila kujua yao. Sema amina, watumishi wa Mungu. Wanajiunga, anapoleta msaada kanisa fulani, hiyo pesa imetokana mkono wa shetani, imetokana Freemason. Unakuja Mtanzania kukamata bila kujua, unapewa ule msaada, unajenga kanisa, wanakuja watu wanaabudu mle, lakini pesa hiyo imetoka katika mkono wa Freemason. Unakuta watu wanakuama katika mtandao huo bila wewe kujijua. Unashangaa unatolewa kafara bila kujua, bila kujiunga. Kumbe ulishajiunga kupitia ile pesa ya yule mzungu aliyeileta kanisani na kujenga kanisa. Sema amen. Sema amina, haleluya. Kwa hiyo wewe mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu uliyeitwa neema ya Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana mfalme na matendo yake unayashuhudia kwamba hapa ndiye Mungu Alfa na Omega, mwanzo hata mwisho. Hebu tenda mpendezao Mungu ili shetani asijigambe tena duniani. Shetani anajigamba, ana wafuasi wengi sana duniani. Usione mtu ametajirika ghafla, kuna siri kubwa katika utajiri wake. Sema amina, haleluya. Kuna siri kubwa katikati ya utajiri. Amekula maagano na maagano ili apate baraka kutoka kwa mkono wa kushoto wa shetani. Sema amina, haleluya. Mtu unadiriki kuchukua mwanao wa kwanza kumweka ndani kwenye chumba ndondocha, anatoa funza, anatoa udende, anafanya nini? Akitoa funza nyingi, wewe unapata pesa nyingi. Sema amina. Na mtu anakubali kujiunga kwa sababu anaona maisha ni magumu. Anaenda kujiunga, anajua kama maisha ni magumu. Anajipeleka kwenye kikaango. Hicho ni kikaango. Waulize ambao walienda na wamerudi. Waulize ni kaangwaje? Watakupa story. Waulize, mtu anapiga bunduki anakufa, kumbe aliyepigwa ni photocopy. Original imechukuliwa, imezamishwa kuzimu siku nyingi. Wao wanajua kwamba alipigwa risasi, kumbe risasi amepigwa photo. Original imehamishwa akiwa mzima na kuona chini kutumikishwa. Sema amina. Sisi nasi tumeipata neema ya Atufanye sifa na jina yeye. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Tubarikiwe na Mungu, tutetewe na Mungu, nasi tusionekane kama mafukara kwa wanadamu, tusionekane kama hatufai kwa wanadamu. Mungu tuliye naye anafaa zaidi ya shetani ulionaye. Tunaye Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, anayemiliki mali zote, ziko katika mikono yake. Sema amina. Hebu tufuate sheria za Mungu, tuone mkono wa Mungu juu ya maisha yetu. Hebu jitahidi uache madhaifu ili umuone Mungu mbele yako. Jitahidi uwe mtu wa kuomba. Omba rehema, jitakase. Toa uchafu ndani yako. Mpe Mungu nani? Mpe Mungu roho yako aitumie jinsi apendavyo. Mpe Mungu roho yako, usimbani. Mpe Mungu roho yako aitende apendavyo. Yeye hashindwi. Ana uwezo mkubwa sana kuliko mwanadamu yeyote, kuliko shetani aliyeko kuzimu chini, kuliko chochote chini ya jua. Mpe Mungu roho yako. Hebu jikane kabisa mbele za Mungu. Jikane. Haya ambayo mnayashuhudia madhabahuni ni madogo mno, madogo. Hapo unaonjeshwa ni mvua ya rasharasha, unaonjeshwa. Hebu tenda mema uone mbele za Mungu. Uwe ni mtu ambaye una hofu ya Mungu ndani yako. Tetemeka juu ya Mungu wa Zumaridi. Tenda mema, Mungu akupe mema. Jitakase nawe utakaswe. Omba rehema nawe urehemiwe. Futa dhambi muda wote. Unapoingia usiku kulala, cha kwanza futa dhambi zote ambazo umezitenda kwa siku hiyo. Futa dhambi, si kuzini pekee. Dhambi hata kunung'unika ni dhambi. Dhambi kusema uongo ni dhambi. Dhambi kumchukia mtu ni dhambi. Hebu zifute. Mwambie Mungu nisamehe kwa yale yote nimeyatenda kwa siku ya leo, naomba unisamehe kabisa. Nitakase, nisamehe dhambi zote, futa. Atafuta. Usikae na uchungu mpaka jua kuzama ukalala nao. Utakuwa mchafu sana katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukashangaa ibilisi akakuhitaji kwenye ndoto, ukajua unaona maono, kumbe ndio umezama moja kwa moja. Amka, amka nawe uamke. Amka, amka nawe uamke. Unacheza na wachawi na kupiga kule, kumbe kweli umeondoka. Wewe unajua kama unaota, kumbe umehama kweli. Wakija asubuhi kuangalia mwili wa baridi. Uwe mtu wa kuomba rehema unapotaka kulala. Jisafishe. Wapo watu wengi huwa wanaingia kulala wanapitiliza. Amka, amsha, mama amka, mama hayupo. Mama amka, mama hayupo. Mama amka, kumbe amechukuliwa kama anaota. Moja kwa moja mpaka chini. Moja kwa moja kuanza kuadabishwa. Wengi sana wameenda kwa mtindo huo. Unapokuwa unajitakasa, unaualika uwepo wa Mungu usiku mkucha, unakuwa sambamba na wewe. Sema amina, haleluya. Sema amina kanisa zima. Hapa tuna Mungu wa kweli. Tuyafuate ambayo anatuambia, tuyaache ambayo hataki tuyafanye, ili tuone anavyotutendea makubwa. Vita, tuna vita vya ajabu. Tunawindwa usiku na mchana. Shetani anatutamani, tumeshajua kweli ya Mungu. Na shetani, kanisa linalomuumiza na kumpa hasara ni Redemption International Ministry dunia nzima. Kanisa inamuingizia hasara hii. Linapoingia kwenye maombi, anakula hasara ya ajabu. Ili pekee ndio maana nasema kanisa yenyewe dogo linaniumisha na linamyumbisha sana sana. Sasa tukikaa sawa sawa mbele za Mungu, tutamyumbishaje shetani? Kama leo bado hujanyooka vizuri, lakini shetani analia kwamba anayumbishwa na kanisa moja, kwa sababu anajua mengine yote ni yake. Yake. Nakwambia, nasema hujui ni yake. Unapoenda kusomea usitegemee kama Mungu atakuongoza. Usitegemee. Unaweza kuwa Hauna nguvu za giza zozote. Unaamini jina la Yesu ni jina kubwa linaloponya wagonjwa, lakini ndani yako Mungu hakukuita. Umejiita mwenyewe, umeenda kusoma mwenyewe. Ina maana Mungu hawezi akakaa ndani yako kuhubiri roho, hawezi. Tayari shetani anachukua, anapata nafasi ya kukaa humo na kuanza kukutumia kupitia wale watu walioko pale. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Kuna watumishi aina tatu. Kuna mtumishi anayetumia nguvu za giza, na yeye anasema kwa jina la Yesu pepo zinaruka kupitia nguvu zake za giza. Kuna mtumishi ambaye hatumii uchawi, ila hajatumwa, ndani yake hakuna neema yoyote, na shetani anamtumia mtu huyo. Kuna mtumishi aliyetokewa na kusema na Mungu na kufunga mkataba na Mungu kwa habari ya roho za watu, huyo ndiye. Huyo ndiye. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Fuata haya ninayokuambia. Shika haya maagizo ambayo Mungu anakuletea, hayako mbali, yako ndani ya kinywa cha mtumishi wake Zumaridi. Dunia haina faida. Kwa Mungu ameimba hapa Mazumaridi kwaya. Dunia haina faida. Dunia inapita. Hata ungependaje ya dunia inapita. Dunia haina faida, mimi nakwambia. Haina faida, ila inaua, inaharibu, inateketeza. Kusudi la Mungu kwako linamezwa na dunia. Hebu dunia ivue kama jinsi nyoka anavyovua gamba lake. Na hebu ivue dunia uone kama yaani uichukie, uivue afu iache. Alafu msikilize Mungu jinsi anavyosema kwa habari ya maisha yako. Amina, haleluya. Ivue dunia. Kataa dunia. Ikatae kabisa na kufundisha kama jinsi ilivyoambiwa na Mungu. Leo Mungu amenipeleka mji mmoja unaitwa Sudani. Nilikuwa tu nimelala vizuri usingizini, nimelala, nilikuwa natafakari tu kuwa Mungu, natafakari jinsi Mungu alivyonipa agano, natafakari makuu ambayo Mungu ananiletea, natafakari jinsi Mungu alivyoinua watumishi kanisani, natafakari mambo mengi, nikajikuta niko Sudani. Sipajui, nikaambiwa hapa ni Sudani. Watumishi wa Mungu, Mungu aliongea maneno kwa uchungu sana kwa habari ya kanisa hili. Sudani nikapeleka. Nimefika, nimeona mateso kwa macho yangu haya wanayoyapata ule mji, jinsi maisha wengine wanajifungua, anachukua mtoto anadumbukiza kwenye shimo kwa sababu ya maisha ya kukimbia kimbia, hawezi kumlea yule mtoto. Naona kabisa mtu anajifungua mtoto njiani, anachukua mtoto anamtumbukiza kwenye nini? Shimo. Anaendelea kukimbia. Maisha ni mabaya, wamekonda. Sijui kama mnaangalia, mimi sina taarifa habari kwangu, sina TV ninayo, lakini sijajiunga nayo mambo ya taarifa za habari nini. Yaani wanalia, wana mateso, wanahangaika, wanauana, wanakufa. Nikaambiwa tazama roho zangu zinavyoishi Zumaridi. Tazama hizi ni roho zangu mimi Mungu niliyeziumba nikaziweka chini ya jua. Hebu angalia jinsi maisha wanaoishi. Nikaonyesha ni mpaka ilikuwa wameweka mpaka fulani kwamba Waislamu huku alafu Wakristo huku, lakini pamoja na mpaka bado wanapigana sana, wanauana. Shetani amekamata fahamu zao, wanauana, wanamwaga damu, acha, hawana amani, wanatamani mpaka wanaongea, ni bora nisingezaliwa, ni bora nisingewekwa chini ya jua hapa, bora Mungu asingenizaa, nimezaliwa kuja kuteseka mimi. Wanakimbia, wamekonda, chakula hakuna chakula, wengine wanakufa na njaa kwa habari ya kukimbia.
Sasa tazama kanisa langu mimi Mungu jinsi ninavyolipenda. Tazama ninavyoweka karama kwa wanadamu, lakini karama hizo wanazichezea. Mimi naweka karama ili hao watu waje wakombolewe kupitia karama ambazo mimi Mungu nazipanda ndani ya wanadamu. Sema amina haleluya. Naweka karama ndani ya wanadamu chini ya jua, na naweka karama nyingi sana. Ninapanda karama kwa kila mtu mpaka wageni. Mimi Mungu si mjinga wala mpumbavu kuachilia vipawa kwa wingi ndani ya kanisa. Tazama hizi roho zinavyoangamia. Tazama hizi roho zinaishi maisha gani haya, mtumishi wangu? Haya maisha gani haya ya ukimbizi? Maisha gani ya kufa? Mtu anakufa hata azikwi, anaachwa analiwa tena wanyama. Atukuzwe mfalme zaidi. Yaani kana natembezwa na natembezwa napelekwa huku natembezwa napelekwa huku, naambiwa angalia hapa natembezwa, yaani acha mpaka nikatamani washikie, lakini hawanioni. Hawanioni na mimi naona. Sasa ndio akaanza kuongea kwa uchungu. Hebu angalia hizi roho jinsi zinavyoangamia. Neema nimeileta Mwanza kubwa sana, lakini watu wa Mwanza wanaona kawaida. Nimeleta mimi Mungu neema ya ajabu katika mji wa Mwanza. Ninashusha karama kwa mgeni na mwenyeji. Ninashusha karama hizo ili kusudi watu kama hawa waje wapate ukombozi kupitia karama ambazo mimi Mungu nazishusha ndani ya wanadamu. Lakini wanaoshushiwa karama wanaona kama ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida ukabidhiwa kitu na Mungu ambacho ulikuwa hauna. Mimi Mungu nina makusudi na kila mtu nayempa jicho, na makusudi na kila mtu ambaye mimi roho wangu anashuka ndani yake, na makusudi na watu wote ambao wanafanya maombi. Jijue kweli ya Mungu kupitia wanadamu niliyowapenda katika mji wa Mwanza. Nimeweka vitu vikubwa ili kusaidia dunia. Dunia imeangamia, mfalme wangu. Dunia imejaa magonjwa, na magonjwa hayo sio mpango wangu, ni mbinu za shetani kuzimu na kuyarusha magonjwa duniani na kuwaingia watu, ili hapo kufa moja kwa moja anachukuliwa shetani na kuzimu. Magonjwa mengi nikaambiwa yanatoka chini huko kuzimu. Shetani anaunda, anarusha duniani ili kupata wafuasi wengi kuzimu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nikaambia waambie kanisa, waambie washike sheria zangu mimi Mungu, nahitaji niwafanye watu wa ajabu katikati ya uso wa nchi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Nahitaji niwafanye watu wa ajabu katikati ya uso wa nchi. Nahitaji niweke karama zangu, wananizuia, roho zao zimejaa dunia, hawana hata muda wa kunitafakari mimi muumba wao, na tayari wameshaijua kweli yangu, hata hawawezi kukaa na kutafakari maajabu niyatendao mimi Mungu ndani yako. Nimekuja Mwanza Iseni, nina kusudi kubwa na dunia, nina kusudi kubwa sana na dunia, na ndio maana nimekuja katika mji wa Mwanza Iseni, ndani yako wewe. Nina kusudi na dunia nzima, wasio kitongoji, wasio mtaa, wasio siti. Nimekuja ili kusudi ulimwengu wote upate ukombozi kupitia nyinyi. Ninapoangalia nina kundi dogo sana linaloniabudu katika roho na kweli. Wengi wao wanakuja kwa ajili ya matatizo, magonjwa, mikosi na laana. Basi wanaokuja kuniabudu katika roho ni wachache sana, ni robo kwa robo tatu. Mimi Mungu sikuwaleta hapo ili kwa ajili ya kupona magonjwa tu. Kuna baraka ambazo nimewaandalia kupitia kuwapa utumishi. Yaani ni mambo mengi sana ameniambia Mungu. Nimewapa baraka kupitia karama. Wao wanatafuta baraka ndogo ndogo. Kuna baraka ambazo mimi Mungu ambazo Mgodi. Nikawa naambia hivi usiku wa leo, kalama ni kitu kikubwa kuliko hata mtu anayemiliki mgodi. Nenda kaambia wanangu wazishike sheria zangu, wafuate maagizo ambayo mimi Mungu niwapaye, wasichezee kalama ambazo mimi Mungu nimeziweka ndani yao. Nimeziweka ili wanadamu wapate kukombolewa, wapate kufunguliwa, wapate kujua kweli na shetani apate kuachia. Kusudi langu kubwa ni hilo. Nimerudi saa 11. Sema nimerudi saa 11 na madakika hivi ndio nikajikuta kitandani. Ni mambo mengi ambayo ananiambia. Nenda kawaambie sasa kazi imeanza. Kila mmoja anapaswa awe katika roho. Na mimi Mungu anitafakari ili nimpiganie. Dunia si kitu, mfalme wangu. Dunia ni tambara bovu. Tambara bovu. Kuna watu wanakatika tu kama wanyama. Watu wanakufa, shetani anachinja watu kama wanyama. Anaua tu kama wanyama. Anawapa magonjwa kama wanyama. Nami Mungu nimekuja redemption iseni. Nahitaji wanitambue kama nipo nami chini ya jua ndani ya mtumishi wangu Zumaridi na wafuasi wake wote. Nataka wanitambue mimi Mungu niliyoko ndani yako dunia nzima. Nataka nimzime shetani, nimzimishe kupitia wanadamu. Wanadamu mmeniangusha. Nahitaji wanadamu nyookeni, nyooka kabisa, ili mimi Mungu niachilie mambo mazito ndani yako, ili kusudi shetani azime mara moja na mimi Mungu nipande mara moja. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Ahimidiwe Mungu chini ya jua. Kwa hiyo wale watu wote ambao Mungu amewapa karama, nikaambiwa wageni, kuna wageni wengi sana mimi Mungu niwapate niwapa huduma hapo kanisani, wengi sana. Wanaweza kujua ni akili zao, ni mimi Mungu. Kama ni akili zao wangeyaona hayo kipindi hawajafika hapa. Kwa nini wafike hapa kisha waone mambo makubwa kama haya? Kwa nini wafike maeneo haya ndio wafunguliwe macho? Kwa nini wafike maeneo haya washukiwe na roho? Kwa nini wasingeshukiwa na roho wakiwa kule mbali? Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya.